Uhali gani mtazamaji wa Global TV, nikualike sana kutazama kipindi hiki cha The Unique Story, hapa ambapo watu wenye historia za maisha yao ya kweli kabisa yanayojitofautisha na historia za maisha ya watu wengine inawekeka kuwa ni sehemu ya simulizi ambazo zinapendwa na watu wengine kwa ajili ya kupata hisia, kumfahamu mtu husika, lakini pia kuona kwamba katika mafanikio kuna changamoto, lakini pia katika changamoto kuna mafanikio ambayo mtu anapokuja kufanikiwa inabakia kuwa kama simulizi na historia nzuri kwa wale ambao wanamsikiliza na kumfuatilia. Sasa leo hii kwenye The Unique Story niko na wakili Alute Mghwai. Yeye ni kaka wa mwanasiasa nguli kabisa nchini Tanzania, Tundu Antipas Lisu. Tumewafahamu sisi huku wameshakuwa maarufu. Wao ni wakina nani, wamezaliwa sehemu gani, maisha yao ya utotoni, ujanani hadi kufikia level hii sasa, wakati wanaenda jioni tunasema katika umri wao kututupa mkono. Yapi ambayo yanabakia kuwa kwetu kama historia, vizazi vijavyo na vilivyopo pia vione kwamba kumbe kuna watu waliishi, kumbe kuna watu walipambana hadi nchi ikawapa heshima. Kwa sababu ukizungumzia kwenye tasnia ya sheria, familia maarufu lakini yenye mafanikio makubwa sana kwenye ulingo wa siasa. Alute, karibu.
Asante. Asante, nashukuru na karibu nyumbani kwangu.
Nashukuru sana. Hapa tulipo ni nyumbani kwa Alute, maeneo ya Faya jijini Arusha. Alute, watu wanakufahamu na wamemfahamu Tundu Antipas Lisu na familia yenu pia kutokana na wewe na yeye. Labda kwa watu ambao wanatutazama kwa mara ya kwanza, familia yenu ilikuwa ni familia ya namna gani, kwa maana ya baba na mama, na nyinyi mlipozaliwa ilikuwa miaka gani, mlikuwa mnaishi wapi na vitu kama hivyo?
Asante. Kwa historia, mimi nimezaliwa mwaka 1954. Kwa hiyo mwaka huu nafikia miaka 68.
Hongera.
Nashukuru. Singida. Mimi mzaliwa wa Singida, wilaya ya Ikungi sasa hivi, kijiji cha Mahambe. Kabila ni Mnyaturu. Zamani wakati wa koloni wakiitwa Warimi, lakini baadaye ndio Wanyaturu. Mzazi wangu baba anaitwa Agustino Lisu Mghwai. Alizaliwa mwaka ya 1928 na ametutangulia mbele ya haki 2012. Mama yangu akiitwa Alu Martha Alute, naye alizaliwa 1933 na alifariki 2010. Na tumewazika wote nyumbani kwetu kijiji cha Mahambe, wilaya ya Ikungi. Katika familia yetu hiyo ya mzee Lisu tumezaliwa watoto 10. Walio hai sasa hivi ni tuko 6, waliotutangulia mbele ya haki 4. Mimi ni mzaliwa wa pili katika hao wazazi wetu, na huyo unayemtaja Mheshimiwa Tundu ni mzaliwa wa 7 katika wale 10. Kwa hiyo kuna watu wa 4 hapa katikati waliomtangulia ambao wote sasa hivi ni mabibi na mababu, wana wajukuu. Mzee wetu vile vile alikuwa na mke wa pili ambaye walijaliwa yeye kupata watoto 4 ambao wote wako hai. Kwa hiyo kifupi ni hivyo.
Miaka hiyo ya 50 na kitu, wakati unazaliwa wewe ukiwa mtoto wa pili, wazazi walikuwa wanajihusisha na vitu gani na maisha kipindi hicho pia yalikuwaje pale nyumbani?
Asante, nashukuru. Mzee wangu Mzee Lisu, baada ya kumaliza shule ya darasa la 6 la mkoloni alianza kazi 1950 kama karani wa baraza la Mtemi Mange Gwau. 1950 wakati sijazaliwa. Kwa hiyo ameendelea na hiyo shughuli ya ukarani wa baraza mpaka kwenye mwaka 61 katika baraza mbalimbali huko Singida na mainly Ikungi. Na tulipopata uhuru, baada ya uhuru mwaka 63 aliteuliwa kuwa, sasa hivi wataitwa makatibu tarafa. Siku hizo walikuwa wanaitwa ofisa watendaji wa tarafa, Divisional Executive Officer, na alikuwa Divisional Executive Officer katika baraza la Singida mjini kwa Mtemi Senge. Najua mwaka 63 serikali ilitunga sheria iliyofuta utemi na uchifu na ikawabadilisha, waliochukua nafasi zao ndio hao walikuwa ma divisional executive officer. Kwa hiyo Mzee Lisu alikuwa mmoja wa wafaidika wa hawa mabadiliko ya kiutawala. Kwa hiyo mwaka 63 amefanya kazi mpaka mwaka 74, 1974, na alikuwa na hamahama tarafa za Singida nyingi tu, Ihanja, Muunga na Ikungi. Ikungi amefanya kama diwani. 74 alistaafu akarudi kijijini. Mwaka 84, 1984 serikali ilivyorudisha tawala za mitaa, alichaguliwa kuwa diwani huko nyumbani, na huo diwani ameendelea nao mpaka mwaka 88 katika kata ya Dung'unyi. Na madiwani wake sasa walimchagua akawa mwenyekiti wa hiyo halmashauri ya wilaya ya Singida vijijini mpaka alipostaafu mwaka 88. Akarudi nyumbani kuwa mwanakijiji akishughulika na ukulima na ufugaji. Sisi kimsingi ni wakulima na wafugaji.
Katika hiyo familia ya kifugaji na ya kikulima, nyinyi kama watoto mlikuwa mnafanya majukumu gani wakati huo?
Kama watoto wa kiume, shughuli nyingi kweli ilikuwa ni kuenda kuchunga. Tunachunga ndama pamoja na ng'ombe wakubwa, maksai. Ng'ombe wakubwa wale ambao walikuwa hawezi wakatembea na kwenda kuchunga mbali, pamoja na hao ng'ombe wengine.
Okay.
Basically kuchunga alafu na kulima vile vile.
Kipindi kile cha miaka ya 50 na kitu, swala la msisitizo wa watoto kwenda shule lilikuwepo ni kama lipo, lakini kwa baadhi ya familia. Nyinyi kwa familia yenu ilikuwa ni rahisi kwa watoto wa kipindi hicho karani wa Mtemi kupata nafasi ya kusoma shule, na kama ilikuwepo, ipo shule zilikuwepo za namna gani?
Kwa kweli kule Ikungi shule hazikuwa nyingi. Hiyo shule ya Ikungi Primary School kaijenga Mzee Lisu, Baba yetu, pamoja na watu wa umri wake na wazazi wao, Mzee Mghwai.
Baba yenu kabisa. Okay. Okay.
Kwa hiyo walijenga alafu ndio wakawa wanafunzi.
Okay.
Na hivyo hivyo katika tarafa zingine ilikuwa ni hivyo hivyo. Ihanja kulikuwa na ilianza shule ya msingi ambayo ilikuwa chini ya kanisa la Kiluteri
KKT.
KKT.
Na Mungaa kulikuwa na shule ya msingi, sijui ilianzishwa na nani, lakini kulikuwa na shule moja. Kwa hiyo shule kwenye miaka ya 50 shule zilikuwa chache sana, na mimi sikumbuki vizuri miaka ya 50 ilikuwaje, nilikuwa niko nyumbani. Nimeanza mimi shule darasa la kwanza mwaka 63, 1963, baada ya uhuru, na shule zilikuwa chache vile vile, hazikuwa nyingi sana.
Baada ya uhuru.
Na mimi shule yangu ya kwanza kwenda ya msingi hiyo ya Ihanja 1963, mzee wangu akiwa DO kama nilivyosema, Divisional Executive Officer. Alafu tulihamishwa, nikahamishwa Mungaa. Watu wa Singida wanajua hayo maeneo. Nikamalizia shule ya msingi shule ya Kititimo Middle School. Kititimo iko nje kidogo ya mji wa Singida unapotokea Arusha. Kwa hivyo ndio miaka ya awali ndio hiyo nadhani.
Okay. Safari yako ilikuwaje? Kwa sababu pia katika miaka ile kuna baadhi ya kozi ukiona mtu amefanikiwa kuwa mwanasheria ni mzigo kweli kweli, ni shughuli kweli kweli. Ulivukaje hadi leo hii tunakuona hapa graduate mkubwa kabisa kwenye masuala haya ya sheria?
Kwenye safari yangu ya elimu nilivyomaliza shule ya msingi Kititimo, nilichaguliwa nikaenda shule ya sekondari Mwenge. Sekondari ya Mwenge iko mjini Singida
Na ni mmoja kati ya sekondari nzuri sana kwa Singida.
na za awali. Mimi darasa letu tulikuwa darasa la tatu kuanzishwa.
Okay.
Kulikuwa na form 1 na form 2 mbili zilizokuwa zimetutangulia.
Kwa hiyo ilikuwa ni awamu ya tatu.
Mwaka 70 ndio nimeanza form kidato cha kwanza hapo Mwenge. Nimesoma hapo miaka 4, nikawa nimefaulu, nikaenda Milambo sekondari. Milambo iko Tabora, mjini Tabora.
Tabora.
Nimesoma hapo miaka 2 nikisomea lugha Kiswahili, Kiingereza na Kifaransa.
Ndio.
Na labda nitaje tu mmoja wa walimu ambaye alinifunda ni Mwalimu Richard Mabala,
Huyu wa vitabu huyu.
huyu wa vitabu. Mzee anaitwa nani?
Mabaraza Farm.
Mabala. Na walimu wengine wa Kiswahili na Kifaransa ambao walikuwa wazuri kweli kweli. Kwa hiyo pale nimesoma miaka 2. Labda niseme Milambo pale kulikuwa na wanafunzi wenzangu ambao tulisoma nao, utakuwa unamkumbuka Profesa Joani Mwaikusa, sasa hivi ni marehemu, na alisomea pale, alinitangulia mwaka mmoja.
Ndio. Ni marehemu.
Alikuwepo vile vile Dr. Harrison Mwakyembe, vile vile akasomea pale, alinitangulia mwaka mmoja.
Mwakyembe.
Alisoma pale vile vile Profesa Kabudi,
Profesa Kabudi.
yule nilimtangulia mwaka mmoja, lakini naye ametokea Milambo.
Okay.
Nilivyofaulu nilipitia JKT kwanza mwaka moja Oljoro, ile ya lazima mwaka moja Oljoro, mwaka 76.
Ile lazima ile kwa mujibu wa sheria. Okay.
Nilivyotoka pale, wakati huo ilikuwa lazima kabla hujaenda chuo kikuu lazima ufanye kazi. Kwa hiyo niliajiriwa mimi na Wizara ya Ujenzi KIA kama mtunza fedha, na nimefanya kazi pale miaka 2 kuanzia 77 mpaka 79 nilipojiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nikijifunza sheria ambayo nilimaliza 1982.
Okay.
Nilipomaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam niliajiriwa na Wizara ya Katiba na Sheria kama mwanasheria wa serikali kituo cha Arusha, ambako nimefanya kazi kama mwanasheria wa serikali mpaka 1988. Mwaka 80 nikawa nimeacha kazi, nikawa nafanya kazi katika ofisi ya wakili anaitwa D'Souza.
D'Souza.
D'Souza, John D'Souza.
Tuishie hapo kwa D'Souza. Kwenye sehemu ya pili utatuambia kwa nini uliacha kazi serikalini na kuamua kufanya kazi na D'Souza. Hii ni The Unique Story, tuko na wakili Alute Mghwai hapa katika kujifunza maisha yaliyopitia hapa, katupa uhalisia wa familia yao. Tunamaliza maliza kwenye historia background, alafu tuingie sasa kwenye utafutaji wa maisha, kutafuta nafasi hadi kufahamika katika namna hii, lakini pia atatupitisha kwenye wale watoto 10, maisha yalikuwaje, namna walivyoshirikiana kama familia hadi leo hii. Tunaona ni familia ambayo kwa kiasi kikubwa ina upendo, kwa sababu kwenye nyakati zote wako pamoja, kwenye matatizo, kwenye shida, na wanasimama pamoja hata kama kuna wakati unasema kwamba katika hili linaweza likaletea shida, lakini wao wanabakia kuwa kitu kimoja. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba na Skule Babas. Fuatilia The Unique Story sehemu ya pili. Asante.